Okay, haya. Kwanza niwapongeze sana Simba kwa tukio la leo, wamefanya maandalizi mazuri, tukio limeonyeshwa vizuri. Nimekuja na rafiki yangu Rogers. Huyu Rogers anatoka Uganda na amefurahi sana kuona namna ambavyo Simba Day wamefanya siku yao. Kesho tena atakuja kwa ajili ya Yanga, lakini jambo kubwa ni kwamba Simba leo wamekuja kutuonyesha kikosi chao ambacho kinakwenda kwenye msimu ujao wa ligi, lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri kuwaona wachezaji na jinsi tukio lilivyotengenezwa, na Watanzania tunahitaji wahamasishwe katika masuala ya michezo, na hili jambo Simba wamelifanya. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona hapa leo, na Mheshimiwa Rais ametoa salamu zake kuwatakia kila la heri katika msimu ujao, na inshallah kesho pengine kutakuwa na salamu nyingine. Lakini jingine kubwa ni kwamba mimi kama mbeba mkoba wa goli la mama, safari hii nawapa exclusive. Safari hii goli la mama litaanza kuanzia mechi za mapema, hatutasubiri robo fainali. Kwa hiyo kwenye mechi za mapema goli moja milioni 5 kwenye mechi za kimataifa kwa Yanga, Azam, Simba na Coast. Robo fainali milioni 10 goli moja kwa timu inayoshinda. Nusu fainali milioni 20 kwa goli moja kwa timu itakaposhinda. Fainali tutasema wakati ukifika, lakini tunawatakia kila la heri Simba katika msimu, na tukutane kesho kwenye Yanga Day.
Sasa mechi imemalizika na leo ilikuwa ni Simba Day, lakini wewe umekuja umevaa Yanga Day. Nini haswa ambacho kimekupa nguvu kwa kuja kuvaa jezi ya Yanga kwenye Simba Day?
Mimi bwana ni mwanamichezo. Kwa hiyo ukiwa mwanamichezo sasa nitaogopa nini mimi wakati Yanga ni timu yangu? Kama mwanamichezo lazima nije niangalie. Ila sijapendezewa na kitu kimoja, wametufanyia fujo sana wana Simba huko ndani. Sisi ni wanamichezo. Hata Simba mbona tunakaa sisi na wana Simba, lakini hamna shida yoyote, hamna shida yoyote. Lakini wana Simba humo ndani wamenivutavuta nguo. Mpira sio vita. Umeona? Mpira ni burudani. Umeona? Na wenyewe tunawakaribisha kesho. Sisi kama wananchi hatuna vurugu nao, hatuna shida yoyote. Tumekuja kuangalia burudani. Kweli Simba tumeiona. Ilikuwa mafichoni, ilikuwa polini, tumeiona ni nzuri. Hasa kama tunakuwa tumekuja kuisupport hiyo Simba, tunajisikia vibaya tunavyoshikwa nguo. Sisi wana michezo waga hatugombani. Simba iko vizuri. Mimi kama mwandishi wa habari nimeiona Simba iko vizuri. Tuingie nao polini. Mimi kama mwana Yanga na kikosi changu tutakutana tarehe 8.
Umemwona Deborah Fernandez?
Nimemuona. Kuna visiki tunavyo na sisi, kuna visiki tunavyo. Na hizi nikianza kutaja kikosi hapa, mimi kama mwana Yanga, wenyewe wanaogopa kwanza. Wanaogopa, ila nawapongeza, wamecheza vizuri.
Utaleta timu.
Uhakika mapema kabisa. Kwani nikuulize, wao hawaogopi? Wao hawaogopi. Timu mapema kabisa. Huu Simba sisi hivi, ule mfumo saizi wa kusema eti Simba mbovu, Simba mzuri, saizi hiyo saizi tuishaua. Simba atapigwa nje ndani saizi. Simba anapigwa nje ndani na timu inaletwa. Na timu inaletwa.
Kidogo tu ndugu yangu Freddy. Freddy.
Ile hatari mimi naondoka.
Huyo ni mchezaji wa
Tunawahitaji hao, ndio tunawahitaji. Hii ilikuwa ni tela kwanza, tulikuwa tunaanza, tuko pamoja. Mimi nakwambia siku hiyo watakapokuja wataona kwamba tunaonyesha kitu gani. Maana wenyewe sisi tuna vijana machachari ambao damu inachemka, sio kwamba sisi tuna wazee sasa hivi ambao wanasukuma sukuma mpira. Sisi tuna sasa hivi tuna wachezaji ambao wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo tumeenjoy wana Simba leo, kikosi kilikuwa cha kweli. Tumeenjoy sana.
Fursa uchague man of the match ya timu hii ya leo, ungechagua nani?
Kwamba
Ungepewa fursa kuchagua man of the match katika hii mechi ya leo.
man of the match mimi wa kwanza kabisa ambayo ningecheza, yani japokuwa hajafanya vizuri, lakini ningemchagua Edwin Balua, kapiga mpira mzuri sana ambao nilikuwa na enjoy naye, japokuwa watu wengine wamefanya kazi, lakini huwa nimemwona Dibla amecheza mpira vizuri, ukifuata na Mtale mwenyewe. Mtale kapiga mpira mwingi sana mpaka kaja kutolea kibao cha pili. Kwa hiyo Mtale ni mwamba wa mshale, ndio maana ya hiyo mshale yule tunaita mshale, anakimbia kama tunavyotaka sisi, ndio kitu ambacho tulikuwa tuna CRG, ndio hiyo sasa.
Kibu Denis amerejea, unaona kwamba leo yamo ama hayapo?
Kibu Denis ni mchezaji wa Simba. Tuko pamoja. Kibu Denis ni mchezaji wa Simba na sisi wana Simba huwa hatunaga vinyongo na wachezaji. Kwa hiyo anapocheza kosa, kila mtoto, hata mtoto wako akitenda kosa utampiga. Unaweza ukampiga tu, lakini ukamwambia bana usirudie tena. Yule ni mtoto wetu. Kwa hiyo tupo naye pale Simba ataendelea kucheza vizuri na tumemuonya kwamba bana usifanye hivi na hivi, tunaendelea. Kwa hiyo Simba iko fresh, tutaendelea kufanya vizuri zaidi.
Na ukipewa
Ziacha mezani na ukiwa na imani na uongozi ambao umeendelea kuwepo hapo Simba.
Unajua project kuendelea, muona kikosi hiki ni matokeo ya investment ya miaka miwili. Nadhani wote mmefurahi, tuna timu nzuri. Hili ni la kwanza na hili tulifurahie sana. La pili ni timu yetu ya vijana. Mmeona mwaka huu tumekuwa na timu ya vijana nzuri sana. Mlioangalia mechi ya vijana mlipata entertainment kubwa sana. Wachezaji wale wote ni wa Simba. Kwa project ya pili ilikuwa ni hiyo. Project ya tatu ilikuwa ni mapato, mapato, mapato. Tumeongoza kwenye mapato ya milangoni na tunaamini tutaendelea kuongoza tena. Tumekuwa na wadhamini wengi kwenye Simba Day na wamefanya Simba Day pia iwe ni tukio la kifaida kwa klabu yetu. Tukiweka mapato ya Simba Day, mapato ya mechi za kimataifa, mapato ya ndani, tuko mbali sana. Jingine kubwa, mashabiki wetu wametisha sana. Naamini mwaka ujao wata sell out siku 7 kabla ya Simba Day. Manake ni nini? Labda niwaambie ili na tulizungumze vizuri sana, na nyinyi msaidie kuelimisha mashabiki. Wanaponunua tiketi mapema, wanazipa timu uwezo wa kutumia fedha zile walizonunua tiketi kufanya mambo mengine. Unapokuwa na mechi kama hii, una timu ngeni, unailipia tiketi za ndege, unalipia hoteli, unalipia gharama nyingi sana. Kwa hiyo wanapochelewa kununua, manake mapato yenu mnayapata mkiwa mmechelewa. Na mimi naamini huu ndio mwanzo wa kwenda kwenye seasonal tickets, yani kununua tickets za muda mrefu sana. Na hii ni project nitaiacha ndani na naamini Simba wataiendeleza. Kwa kujibu swali lako, projects nyingi nilizozianzisha na ni endelevu kabisa na kama ambavyo mmeziona. Niwashukuru sana.
Shukrani sana.
Thank you so much guys. Asante sana.
Sajili zimelipa sana. Yaani kwanza tuseme tu wenzetu tarehe 8 wajiandae. Kazi wanayo.
Tarehe 8
Wajiandae, kazi wanayo.
Mechi hii ya leo, kikosi cha kwanza cha pili, kipi ambacho nakiona kimekuwa kizuri zaidi?
Kikosi cha pili kimekuwa kizuri zaidi. Kikosi cha pili kimekuwa kizuri zaidi. Japo hayo ni maamuzi ya kocha mwenyewe, anajua nini akifanye, nini arekebishe, nini afanye, lakini kikosi cha pili kimekuwa kizuri zaidi.
Kwa kutazama unaona sasa sehemu gani ambapo kidogo inalegalega ama sehemu gani ambayo iko bora zaidi?
Kwenye kikosi cha kwanza au kikosi cha pili?
Yaani kwamba unaona sehemu ambapo kikosi inabidi kiimarishwe ama sehemu gani ambapo inabidi iboreshwe zaidi?
Kikosi cha kwanza pale katikati kulikuwa na tatizo pale. Pale katikati kulikuwa na tatizo, lakini kikosi cha pili kimekaa vizuri sana.
Watu wanataka kusikia gitaa lako hili.
Hii gitaa.